Hi guys, hamjambo, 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 hamjambo. Wale wote ambao wako hapa live na wasalimu. Leo kuna mambo yafanya naweza kuguzia. Nataka kuguzia mambo kadhaa leo. Nataka kuguzia mambo kadhaa leo. Jambo la kwanza nitaguzia ndoto. Jambo la pili, in summary way, nitaguzia the visions. So nitaguzia dreams, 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 dreams. Ndoto na maono. Dreams and vision. Nitaguzia hizo vitu leo. Ndio tuweze kuguzia hizo vitu leo, tuweze kujua hizi vitu ambao tunafanya. Je, ni ndoto ama ndoto za kawaida ya kujitakia ama ni ile ya Mungu ambayo tuliweza kupewa na Roho Mtakatifu? Nitaguzia vitu ndoto na vision, maono. Yes. So guys, be attentive. Kuwa macho kabisa, nasikiza, kuwa msikivu napo nikiongea. Tukiangalia kwa Biblia kuna watu waliweza kuguzwa, watu waliweza kuguzwa kupitia kwa ndoto, waliweza kuelezea wenzao jambo ambalo litafanyika. So guys, nitaka kutumia dakika zako kidogo niweza kuelezea kuhusu ndoto na maono vile zinakuja. Gani kuja ya kwanza kati ya maono na ndoto? Ipi inakuja ya kwanza between dream and vision? Tutajua tukishamaliza hii kitu, tutajua tukishamaliza jambo lipi kuja la kwanza, dream or vision, na ni aje hizi vitu huwa zinakuja, haswa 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 dreams, haswa ndoto. Nataka kuguzia ndoto kabisa. So topic yangu ya leo nataka kuguzia kuhusu ndoto vile inakuja na types of those dreams. Kuna zile ambazo zinakuja kwa kujitakia na kuna zile ambazo zinakuja kwa sababu ya maono ya kesho. Nimeanza kuwapia siri. Nimeanza kuwapia siri. Nianza kutoka kuwapia siri. Nimeuliza swali, kati ya ndoto na maono ipi inakuja ya kwanza? Kati ya dreams na visions ipi inakuja ya kwanza? So sitaki kuwapia siri. Nitawapia siri tukiendelea. Sawa? Sikiza, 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 chako sikiza kabisa, usikiza kabisa. Tukiangalia in Acts chapter 2 verse 17. Acts chapter 2. Matendo ya Mitume 2:17 inasema aje kuhusu hiyo kitu? Inasema hivi. Niko hapo mimi saizi na Biblia yangu. So kuwa makini usikize tu. Acts chapter 2 verse 7 it says, itakuwa siku za mwisho, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagizia watu wote, nitamwagizia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. So hii Biblia inatuambia kwamba siku za mwisho, itakuwa siku za mwisho ya kwamba Mungu anasema ya kwamba atamwagizia watu kadhaa hapa, atamwagizia vijana wengi na binti wengi kutabiri. Sitaguzia kutabiri leo, sitaguzia kutabiri. Kutabiri itakuja siku zingine, but leo nitaka kuangalia kuhusu maono na ndoto na vile ndoto iwe inakuja. Yes. So tuambia kwamba siku za mwisho Mungu atamwagizia binti wenyu na vijana wenyu, watoto wenyu, Watoto wenyu na binti zenyu atawamwagizia kutabiri. Kutabiri itakuwa ndani ya watoto wako. Kutabiri. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo pia amesema ya kwamba vijana wenyu sasa, watoto wenyu wa kiume atawapia maono sasa. Maono sasa inakuja sasa, atawapia pia maono, akimwagizia kwa binti zenyu kutabiri, atapia sasa vijana wenyu sasa, atawapia nini? Maono. Na wazee wenyu pia hawataachwa, wazee pia hawataachwa kwa familia, watapewa ndoto. So leo nitakuguzia ndoto na maono, na nitaguzia maono kidogo tu, the visions. Nitaguzia vision kidogo vile inakuja, alafu niachane na vision nikuja sasa kwa ndoto. Tujue hizi ndoto zinakuja aje kwako, zinakuja aje kwako. Alafu maswali zikuje, mimi nitajibu maswali zile ambazo zinakuja kwa comment section. So guys, be attentive. Jambo la kwanza, kama vile tumesema ya kwamba vile Mungu aliamua kumwagizia watu. Mmoja pia kuna wale ambapo Biblia inasema ya kwamba kila mtu alipewa kipawa. Kuna yule alipewa kipawa cha kuhubiri, kuna yule alipewa kipawa cha Nianza kuongelea vipawa hapa ni vingi. Nasikia kusema vipawa zingine hapa zikawa zile vipawa mbaya mbaya. Kuna wale zile za chini ya maji, hizo za dunia hii, vipawa za dunia. Mtu anajitakia tu anachukua kipawa ile ambazo ya si ile ya kupewa na Mungu. So kuna wale walipewa kipawa cha kuhubiri, kipawa cha kufundisha kama walimu, kipawa cha kuona maono sasa. Ndio hizo sasa, eh? Sasa Mungu aliweza kupewa watu vipawa vingi. Lakini sitaguzia vipawa pia leo. Nitaguzia kuhusu ndoto na vile inakuja pamoja na maono pia. So guys, tuingie kwa moja kwa moja. Tuingie moja kwa moja. Nitatumia Biblia kueleza. Nitatumia Biblia kueleza, sitatumia mambo yangu hapana. Siwezi kutumia mambo yangu, nitatumia Biblia kueleza. So guys, kama vile nimesema kwa kitabu cha Acts chapter 2 verse 17 ya kwamba kuna wazee waliweza kupewa ndoto, vijana wakaweza kupewa visions, na watoto wetu wa kike, binti zetu wakaweza kupewa ile yaitwaje, kutabiri. So guys, nataka tuweze kuangalia between vision ambayo ni maono na dreams, gani inakuja ya kwanza. Twende kwa kitabu cha Job. Kwa kitabu cha Job, Ayubu. Ayubu chapter 33. Job 33. Kama kwa mahali pa kuandika andika. Kama kwa place ya kuandika andika. Sawa? Tujue between vision and dreams gani inakuja ya kwanza. After hapo tutasonga mbele sasa haraka haraka. Jobs chapter 33, 33 Jobs, Job, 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 Job 33, Job 33. Cha tusonge mbio mbio. Job 33. Ukifika hapo sasa umefika, acha kuniangalia. Ukifika hapo sasa umefika. Mimi Biblia yangu ni mpya, so kufungua page si mchezo. So Job 33 verse 14. Job 33 verse 14 inasema ya kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Mungu hunena mara moja. Naam, hata mara ya pili. Verse 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku. Umeelewa? Tusonge mbele verse 16. Katika maono, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu. Uajiliapo watu. Yaani usiku mzito, usingizi mzito unapowakujia watu katika usingizi wanapolala. Ndio ndoto ukuja. Ndio ndoto ukuja. Nataka uelewe, nataka uelewe, nataka uelewe. Katika ndoto. Hiyo verse 15. Katika ndoto. Katika maono ya usiku. Usingizi mzito uajiliapo watu. So ndio uweze kuelewa hii kitu, lazima usome polepole. Ndipo huyafunua masikio ya watu nyakati na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi, kumfichia mtu kiburi. Nitasoma haraka haraka, alafu nitasoma haraka haraka ndio niweze kufafanua haraka haraka pia. Verse 14, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Guys, nilikuwa nikisema aje? Niliuliza swali between dream and vision, gani inakuja ya kwanza? Wewe mwenyewe umesikia verse 15 vile imesema, katika ndoto ya usiku, katika ndoto. So hii inamaanisha aje? Ndoto huja usiku mtu anapolala. Ndoto. Nimeguzia, nimesema ndoto. Sijasema maono, sijasema vision. Ndoto huja usiku mtu anapolala. Maono ambayo ni vision ni ukumbusho, ni ukumbusho, ukumbusho. Mark. Mark hapo. Vision ni ukumbusho ya kitu ile ambayo umefanya, umeota usiku. Hiyo ndio vision. Na Biblia inaposema kwa kitabu cha Acts chapter 2 verse 17 ya kwamba atapea wazee ndoto, atapea vijana wetu maono, atapea binti zetu kutabiri. So in Job chapter 33 verse 14 to 17 inasema ya kwamba ndoto huja usiku mtu anapolala, maono huja after ndoto. Ni maono, hizo vision sasa ndio zinakuja after kuota. Vision zinakuja, zinapokuja hazikuji kwa umelala, zinakuja ukishaamka. So hizo ni visions zinakuja after hapo, after umeota zinakuja. So between dream and vision, gani inakuja ya kwanza? I hope nimejibu. Ni dreams zinakuja za kwanza, after kuja ya kwanza vision inakuja later. Unaanza kufikiria ile ambayo uliweza kuota. Umeelewa hapo? Hapo umeelewa sasa. I hope umeelewa, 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 umeelewa. So vision hukuja after kuota. Hiyo ndio visions. Visions. Aliona vitu ambavyo yani after umeshaota sasa unaweza kuanza kuona, hey, kumbe hey, itafanyika, ilifanyika, vitu zile ambazo zinakuja after sasa umeshaota. Sasa hizi vitu zinakuja after kulingana na Biblia. In Job chapter 33 verse 14 to 17 utaelewa hiyo kitu. Ukishasoma utaelewa vile yakuja. So sasa nimeshaachana na vision, nimeshaachana na vision. Sasa nakuja kwa dreams. Nakuja kwa dreams sasa. Kuna types of dreams. Kuna aina mingi za dreams, za ndoto. Nataka kuweza kuangalia. Hapo sasa nitaka uweze kufungua masikio yako na mdomo. Kama unaweza kuongea pia unaweza ongea hapo. So ndio ufungue masikio yako uweze kusikiza vizuri kabisa. Aina mingi, kuna aina mingi za ndoto ama za dreams. Nataka uweze kufungua masikio vizuri uweze kusikiza. Aina mingi za dreams. Ziko tu hapa mingi sana. So unapata dream may come. Dream may come from man's thought. Kitu kinaweza kuja kwa akili ya mtu kwa sababu ya maybe umekuwa ukifanya kazi kwa mchana kutwa ukachoka. So Ndoto inakuja kwa sababu ya kuchoka kwa akili, kwa sababu ya kufikiria. Hiyo ni dream ya kwanza ambayo nitaongelea. Ndoto hukuja in someone's mind by thinking. Kufikiria kwingi inaweza changia kwa ndoto yako. Kufikiria inaweza changia ndoto yako. Inaweza kuja kwa kufikiria, maybe unafikiria goal yako, hujatimiza goal, agendas hujatimiza za maisha, desires, ulikuwa unafikiria kufanya kitu fulani na hujafanya. Inaweza changia ndoto kuja usiku. So hizo ni dreams. Unapokaa umekaa akili imechoka kuchoka. Umefanya kazi siku mzima. Umefanya kazi siku mzima. Akili inapochoka, huwa inaleta mpaka ndoto. So unapata mtu anaota ndoto anakimbizwa. Kwanza acha hii ya kukimbizwa, labda nitaguzia ya kukimbizwa. Hii ya kukimbizwa nitaguzia pia. So unapata mtu amechoka kabisa. Amechoka. Inafanya nini? Inachangia ndoto. Hii inakuja kwa kitabu cha Ecclesiastes chapter 5. Mhubiri chapter 5 verse 7, chapter verse 3 kama sijakosea. Mhubiri chapter 5 verse 3. Hebu tuangalie inasema nini. Ndoto mingi hukuja kwa sababu ya kufikiria. So ndugu zangu, acha kufikiria mingi. Ndoto hukuja. Hiyo ni type of dreams. Aina za dreams, aina ya ndoto. So aina ya kwanza, ndoto hukuja kwa sababu ya kufikiria. So kufikiria inaweza changia kufanya nini? Uweze kuwa na ndoto usiku, kufikiria mingi. Tuangalie Mhubiri chapter 5 verse 3. Chapter 5 verse 3 Mhubiri inasema hivi: Kwa maana, yes, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli mingi ama nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa ajili ya wingi wa maneno. Okay. So shughuli mingi ambazo unafanya inaweza leta pia ndoto. Ukiwa na shughuli mingi za maisha, unafikiria agendas, unafikiria desires, umefikiria kitu fulani, unafikiria kuhusu mambo ya kujenga nyumba, unafikiria kuhusu mambo ya kununua shamba, unafikiria kuwezeka, unafikiria kukosa kazi, inaleta dreams. Kwa sababu ya Mhubiri Ecclesiastes chapter 5 verse 3 inasema hivyo. Shughuli mingi za kimaisha inaweza fanya ukuwe na dreams. Stress inaweza kupea dreams. Depression inaweza kupea dreams. Kwa sababu akili haitulii. Akili haitulii. Akili haitulii. Then unapata sasa mtu amechanganyikiwa mpaka dreams zinakuja. So in verse 7, the same book. In verse 7, the same book, Mhubiri chapter 3, chapter 5 verse 7. Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili wa maneno mengi, mengi, walakini wewe umche Mungu. So Ecclesiastes chapter 5 verse 7 pia inaguzia kuhusu mambo ya ndoto. So unapata ya kwamba mawazo huleta ndoto. Kukula, hii kukula hii. Hii kukula, my friend, kukula umeshiba kabisa. Umekula heavy food usiku. Hautalala kwa amani. Lazima utaota, lazima tuote. Kukula. So unafaa kulingana scientist ama madaktari wetu pia, kulingana vile wanaeleza ya kwamba usiku hufai kula chakula kizito. Unafaa kula chakula kiepesi ili iweze kuwa rahisi kwa digestions. Lakini wewe umechukua ugali umefundelia kama Waluhya vile tumezoea kula.
Unakula ugali, chakula mzito, heavy food. Nimechukua example ikiwa ya ugali kwa sababu sijasema kitu kingine. Unakula heavy food, my friend, usiku utaota. Hiyo utaota, hiyo nimekuambia mapema, utaota. Utaota. So guys, nimewaambia jambo la kwanza ama the type of dreams ni thoughts. Akili inapochanganyikiwa usiku lazima utaota. Unapochoka utaota. So fikiria kuhusu hizo vitu. Unapokula mpaka ukashiba kabisa, heavy food wakati wa usiku, pia hiyo lazima utaota. Hiyo ni guarantee utaota. Na kuna wale ukula chakula heavy food mpaka anajipata mpaka anaota anakimbizwa mbio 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 mbio, anakimbizwa mbio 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 mbio, alafu pale mbele anaona kitu kama kamto ama shimo refu. Hiyo ni kukula, umekula mingi, unaona shimo refu kabisa, imechimbwa shimo refu kabisa mpaka wewe mwenyewe sasa unajikuta umeanguka, unafika pale katika shimo, ha? Unaweza kupiga nduru, unapiga nduru ya kwamba unaanguka, hujafika mwisho kwa hiyo shimo. Ukikaribia hapo karibu na mwisho kabisa hiyo shimo, unashtuka kwa usingizi. Usingizi ngaisha. So guys, bring them on camera. So guys, kidogo tu. Kidogo tu, kidogo tu. Okay. Nilikuwa nasema ya kwamba unapoota sasa ukishafika pale karibu na shimo, ile shimo hapo chini kabisa, ndio unatoka kwa usingizi, unarudi normal way. Unaweza kufikiria, ai, hii ndoto ni ya wapi? Hii usingizi nilikuwa nikiota nakimbizwa. Hiyo ni kukula mingi. Heavy food. Inaweza leta ndoto kama hiyo. So kufikiria na kukula chakula heavy food usiku inaweza changia kwa ndoto yako. Hiyo ilikuwa ya kwanza type of dreams ambazo tunaota. So ilikuwa ya kwanza. Type of dream ya number two. Number two. Obvious, number two inaweza kuwa muhimu kwa sababu inachangia either spiritual and physically mindset, kitu kama hiyo. So number two ni about God speaking to people. Mungu anaweza ongea kwa watu kupitia kwa ndoto. Na Mungu huongea kwa watu kupitia kwa ndoto. So number two, ya kwanza tumesema ya kwamba ni thinking, ni thoughts zako ndio zinafanya ufanye nini? Uweze kuota. Ya kwamba unakimbizwa, ya kwamba umefanya A, B, C, D, so hizo kuchoka kwingi, desires, vitu zote hizo ni number one. Number two ni ya kwamba God speak to people through dreams. Kupitia kwa ndoto Mungu anaongea na watu. Aje? Tuko na examples mingi za kwa Biblia ya kwamba mtu fulani aliongea, Mungu aliongea mtu fulani kupitia kwa ndoto. Hivyo hivyo hivyo, tutaangalia zote alafu niambie uko wapi wewe mwenyewe. Pengine wewe uko kwa ile number 1. Number 2 nakuletea saa hizi. Nimeshakuonyesha, nimeshakupea example ya number 1. Thinking, kuchoka kwa akili, kukula, vitu kama hivyo inachangia. So nitaka uangalie. Nimekupea kwa example nzuri kabisa ambao watu wote ni kwamba akimbizwa mbio, anakimbizwa mbio, mbio kabisa. Akifika pale mbele anaona kama mtu kashimo karefu. Akianza kuanguka, akishaanguka, kitambo afikie pale chini kabisa, anashtuka. Usingizi ngaisha. So anaanza kufikiria, nilikuwa nakimbizwa. Hiyo ni type number 1 ya kuota. Number 2 ni Mungu hutumia watu kupitia kwa ndoto. Examples. Aje kwa maonyo. Mungu hutumia ndoto kwa maonyo. Mungu hutumia watu kuota ili kuonya either wenzao ama wao wenyewe. A good example is huyu mtu anaitwa Mfalme Abimelech. Mfalme Abimelech. Abimelech. Kitu kama hiyo. Umejua huyu mfalme alikuwa mkali.
Huyu mfalme alikuwa mkali, wa kuogopewa na watu wengi. Kwa vita alikuwa akipigana vita vya alikuwa akipigana vita ukweli na alikuwa mshindi. So palitokea siku moja palitokea jambo ambapo Abraham akiwa Abraham aliamua kuenda kwa Abimelech. Hii story mmeijua. Mmeijua hii story. Abraham kufika huko akiwa na mke wake Sara, akaamua kudanganya kwa sababu alikuwa amejua hapa mahali ukienda na bibi yako kwa mfalme kama huyu unauliwa, after kuuliwa bibi yako anachukuliwa na mfalme anaoleka huko. So wanaume walikuwa wanapitia shida kwa vitu kama hivi. So Abraham akaambia Sara, mahali twaenda, pahali popote ambapo tutaenda kuanzia leo, tukifika huko tu hivi tip, ukiulizwa huyu nani, sema ni ndugu yako, sawa? Wakaagree. Abraham na Sara wakaagree, wakasema yes. So mimi nikasema mimi huyu ni sister yangu. Abraham akasema mimi nikasema ni sister yangu. Na wewe pia ukiulizwa sema wewe, mimi ni ndugu yako, sawa? Lakini kumbuka Abraham na Sara ni bibi na bwana. So walipofika kwa mfalme Abimelech, My friend, vile walikuwa wameagree, ilikuwa the agreement to be there. So wakafika pale kwa mfalme, wakaulizwa maswali, huyu nani? Abraham kuulizwa akasema huyu ni sister yangu. Yes, huyu ni sister yangu. Bila joke kwa uso, alitoa ile serious face ile ya ukweli. Akasema huyu ni sister yangu. Sara kuulizwa, huyu nani? Akasema huyu ni Abraham ndugu yangu. So Abimelech akakubali, akasema ukweli hawa watu kulingana vile wamejieleza, huyu ni sister yake na huyu hapa ni nani? Ni brother yake. So hapo ilikuwa agreement ya kwamba ni ukweli. So Abimelech akachukua Sara akampeleka kwa nyumba yake. Kumpeleka kwa nyumba yake, kabla alale na yeye kulikuwa na separation. Ndoto ilimkujia kumuonya asijaribu kulala na Sara, huyo ni mke wa wenyewe. So ndoto hukuja kwa maonyo. Mungu hutumia watu wake kupitia kwa ndoto. So mtu kama Abimelech alitumiwa ndoto ya kumuonya ya kwamba asijaribu kulala na Sara, huyo ni mke wa wenyewe. Na mpaka akaelezewa kwamba huyo ni mke wa Abrahamu, usijaribu kulala na yeye, usijaribu. So rudisha huyo mke, rudisha Sara kwa mumewe Abraham. Akaweza kuombea uweze kubarikiwa. Kumbuka Abimelech na kizazi chake kilikuwa kama kilikuwa kimekataliwa. Walikuwa wamefungwa tumbo wasiweze kuzaa. Ukisoma historia, acha tusome kidogo tu. Mimi mnajua sipendi kuongea mingi kama Biblia iko. Acha tusome kidogo. Tusome kidogo, tusome kidogo, tusome kidogo. Hii ni kitabu cha Genesis chapter 1 verse chapter 1 verse Genesis chapter 20, not 1, chapter 20. Mwanzo, Genesis chapter 20 verse 1. 20 verse 1, 20 verse 1, Genesis 20 verse 1, 20 verse 1, 20 verse 1. Nataka kuona mahali ambapo verse 1 to 8. Acha sitasoma hiyo verse 1, sitasoma verse 2, sitasoma verse 3 kwa sababu nimetoa summary. Sitasoma verse 5. Wapi ilikuwa agreement? Nitakuwa mahali kulikuwa agreement ya Abraham na Sarah. Yes, verse 1. Acha nisome verse 1 kwanza usikie vile vile Abraham aliambia Sarah. Wakienda kwa mahali wakaenda, wakacheza kama wao, wacheze kama wao ili wasigunduliwe. Abraham akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Abraham akamnena Sara mkewe, Huyo ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akampeleka watu akamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Verse 8 inasema aje? Verse 8, verse 8, verse 8. Abimeleki akakaa asubuhi, Akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumishi wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, nao watu hao wakaogopa sana. So hii story ya Abimelech, Abraham na Sarah, yes, tukiangalia kwa macho hii ya nje, Abimelech maybe aliona ya kwamba amechezwa ya kwamba huyu ni sister ya Abraham, ili hali alikuwa mke wa Abraham. Lakini kwa Abraham na si kwa Sara, kwa Abraham pia alikuwa amejua kwa akili yake ya kwamba huyu ni sister yangu na pia ni mke wangu. Kitambo watu walikuwa wakifanya vitu kama hivi. Auntie yako akishazaa, maybe wewe kijana, wewe ni mtoto wa kiume, so auntie yako akishazaa mtoto wa kike, ulikuwa na ruhusa ya kwenda kumuoa. So Abrahamu alikuwa na ruhusa ya kwenda kuoa Sara kwa sababu ni gani? I think ni sister ya babake. Sister ya babake ama sister ya kama hiyo mamake. Alikuwa ameoa. Sijasoma vizuri hapo. Nitaelezea, nitakuja in summary way nitaipitia alafu nitawaambia. Alikuwa ameoa sister ya mamake. Mtoto wa sister ya mamake. So ni sister. Hawa ni cousins. Hawa ni cousins in short, ni cousins. So hii story Abimeleki akiambiwa, Mungu alitumia Abimeleki. Mungu alitumia Abimeleki ili aweze kufanya kumuonya. Turudi kwa topic. Turudi kwa topic. Sitaongelea mingi kuhusu Abrahamu. Turudi kwa topic. Mungu hutumia maonyo kupitia kwa ndoto. Mungu huonya watu kupitia kwa ndoto. Hiyo ni moja. Mbili, God reveals destiny and the call through dreaming. So Mungu hufungua, huonyesha mahali unaelekea kupitia kwa ndoto. Reveals, huonyesha, hukuonyesha mahali unaelekea siku zijazo kupitia kwa ndoto. Tukiangalia mtu kama Joseph. Joseph kwa ndoto zake aliweza kuonyeshwa. Joseph aliweza kuonyeshwa kwa ndoto zake. So nimesema ya kwamba Mungu hukuonyesha tu siku zijazo vile utakuwa. Hukuonyesha, hukufungulia maono ya kwamba siku fulani ama siku zijazo utakuwa hivi na hivi. Mtu kama Joseph alifunguliwa ndoto. Alikuwa akiota ya kwamba nimeota ya kwamba mwezi, jua, mwezi na nyota 11. Kumbuka hiyo. Jua, mwezi na nyota 11 zitafanya nini? Zitamwabudu, zitamsujudia, zitamuinamia. Kumbuka familia ya Joseph. Hiyo ni Genesis chapter, sitasoma hiyo. Genesis chapter 37 verse 5 to 10. Inaguzia kuhusu vile Joseph aliweza kuota ndoto kuhusu kwa ndugu zake ama kwa familia yake, ya kwamba siku moja, siku inakuja ya kwamba mwezi, jua na nyota 11 zitaweza kumsujudia. Mwezi, jua na nyota 11 zitaweza kumsujudia. Maana yake ni kitu gani? Wazazi wake wawili, mama na baba, na ndugu zake 11 wakiweza kumsujudia siku moja na kumwinamia. Ilifanyika. Ilifanyika. Kumbuka alipouzwa kwa wale wa Misri, akawa kule the prime ministers waliweza kutokelezea. Ndugu zake waliweza kuja kufanya shopping. Na mwishowe walimsujudia, walimuinamia. Walimuinamia. So guys, Mungu hufunulia mtu yajayo kupitia kwa ndoto, kama Yusufu alivyofunuliwa kupitia kwa ndoto. Hiyo ni number 2. Number 2. Number 3, guidance. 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 Hii nitasoma Acts chapter 16 verse 9. Acts chapter 15 verse 9. Hiyo nitasoma. Guidance. Kuongozwa. Pia Mungu hutumia watu. Mungu huongoza watu kupitia kwa maono, kwa ndoto pia. Aje? Tuangalie Paulo alifanyiwa aje. Tuangalie Paulo alifanyiwa aje. Kitabu cha Acts chapter 16 verse 9. Acts chapter 16 verse 9. Acts chapter 16 verse 9. Acts chapter 15 verse 9. Matendo ya Mitume 16 verse 9. Matendo ya Mitume 16. Nimwambia hii Biblia ni mpya, nilinunua juzi. Ni mpya kabisa. So lazima nikuwe mjanja kufungua. Naweza fungua nikiingia vitu zangu. So Acts chapter 16 verse 9 nasema ya kwamba, nasema hivi, Paulo akatokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia mtusaidie. Vuka ukuje Makedonia. Ufanye nini? Ufanye nini? Utusaidie. So ya kwamba hii ni injili ilikuwa ikipeanwa wapi? Injili huyu Paulo alikuwa akihubiri. Alikuwa akihubiri. Alikuwa akipeleka injili sehemu mbalimbali. Alikuwa akipeleka injili sehemu mbalimbali. Walifika sehemu za kama za Asia, wakaambiwa waruke hapo wasihubiri, wasonge mbele, wakasonga mbele mpaka ni Trobi ama wapi? Hapa mahali panaitwa Troa. Wakafika mahali za Troa, wakasijua wakapumzika. Afika hapo walipokuwa kilala, Mungu akakujia Paulo, akamwambia, my friend, watu wa Makedonia, watu wa Makedonia wanakuhitaji. Wanakuhitaji. So amka muende. Wakaamka na group yake, wakakimbia wapi? Wakakimbia huko. So Mungu pia hutumia watu for guidance. For guidance, kuwaongoza. Ukiambiwa usipite hapa, haupiti. Ukiambiwa pita hapa, unapita. So wewe jiangalie mahali huko. Nimekwambia point number 1, type of dreaming. Type of dreaming. Of dreams. Type of dreams. Ya kwanza nimesema ya kwamba ukuja kwa kufikiria, kwa kushiba na hizo vitu zingine. Hiyo ni ya kwanza. Inakuja kwa kushiba na kwa kufikiria mingi. Hizo ma stress zinakujia, thoughts mingi zinakujia kwa akili. So hiyo inaweza kufanya nini? Inaweza kufanya uweze kuota. Jambo la pili nimesema sasa, point number 2, Mungu hutumia ndoto ili kukuonya, kukuongoza, kukuelekeza na pia kwa sign. A sign of presence.
A sign of his presence. So Mungu hutumia dreams as a sign of his presence. God uses dreams as a sign of his presence. Hii tutapata in Genesis chapter 28. Genesis 28 inaguzia hiyo jambo ya kwamba Mungu hutumia ndoto kama ishara, kama ishara. Genesis 28 verse 12. Tuangalie Genesis 28 verse 12. 28 verse 12. Tuangalie mtu wa Yakobo alifanyiwa, aliona ishara zipi? Verse 12. Yakobo ndio huyu sasa. Yakobo ndio huyu. 28 verse 12. Nasema hivi verse 12, akaota ndoto na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake kafika mbinguni. Hiyo ni baraka hiyo. Ni baraka ya upepo. Miti zinaimba. Miti zinaimba. Zinaimba kuimba kila mahali. Okay, tuendelee. Inasema ya kwamba Mwanzo Genesis chapter 28 verse 12. Mwanzo 28:12. Inasema ya kwamba akaota ndoto na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Na tena tazama, malaika wa Mungu wapanda na kushuka juu yake. Ngeweza kuelewa, unajua ungeweza kuelewa fungu, ufai kuingia direct. So yafaa uanzie either verse 1 kabla ya hiyo fungu ama verse 2. So tukianza verse 10, ngeweza kuelewa hii fungu vile anasema. Nataka uweze kuelewa vizuri verse 12 vile anasema. Anasema hivi, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wako wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. So Mungu hu reveal his presence mahali huko. Mungu huja as a sign of his presence. Yes, Mungu huja as a sign of his presence. So unapokuwa ukiona mambo yanafanyika katika maisha yako, hebu jiulize, hii inafanyika kwa sababu gani? Hii inafanyika kwa sababu ipi na ipi? Hivyo na utakuwa sawa. Another example, another example, another example, another example. Another example, another example. Another example as a strategy for provision. So God uses people through dream to make the strategy, to make the strategy for the provision.
Sijui kama umeelewa. Sijui kama umeelewa hapo. The strategy of provision, for provision kutoka kwa Mungu. The strategy. So Mungu hutumia dreams ili kufanya nini? To make the strategies for provision. Yeah. Hapo I think umeelewa kidogo. Umeelewa eh? Umeelewa hiyo? Yes. So tukiangalia in Genesis chapter 31 verse 10. Tuangalie strategies aje. 31 verse 10 Genesis. Genesis 31 verse 10. Verse 1 verse 10. Chapter 31 verse 10. Nilisema niweze kuelewa Biblia kama ni 10, inafaa uanzie pale before 10. Kama ni verse 10, anzia verse 9 ama 8. Ndio utaweza kuelewa hiyo verse 10 inamaanisha kitu gani. So nimeshafika hapo. Nitaanza hivi. Verse 10 ndio hii hapa. Nasema hivi. Nitaanza verse 7. Nitaanza verse 7. Na baba yenu amenidanganya, akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Verse 8, aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Verse 9. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Verse 10 sasa, ambao nilikuwa nikisema sasa. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama maberuberu waliowapanda hawa wanyama walikuwa na milia na madoadoa na mirakaraka. So ya kwamba Jacob ama Yakobo alionyeshwa ndoto. Nimesema as a sign of provision, as God uses dream for kukuonyesha provisions, kukuonyesha tu kitu ambacho kinafanyika. So tunapata hapa ya kwamba Ayubu, Jacob aliweza kuonyeshwa vile wanyama wale ambao walikuwa wakiambiwa watazaa milia, watazaa madoadoa. Unajua huyu Laban alikuwa mjanja. Laban alikuwa mjanja. Hakutaka kupeana watoto wake. Na so unapata sasa hakutaka kupeana watoto wake kwanza. Ilikuwa faa apeane mtoto mmoja kwa Jacob, hakumpea. Akasema oh, lisha alafu nitakulipa, nitakuwa nikulipa hivi na hivi. So aka agree ya kwamba hao wanyama ambao nawalisha wakizaa madoadoa wako, hao wengine sio wako. Wasipozaa madoadoa sio wako, wakizaa madoadoa ni wako. Ikafika hiyo time wanyama wote wakazaa madoadoa, akaruka akasema wanyama sio wako. Haya, after hapo waka agree round ya pili, wakasema haya, sasa hawa wanyama wakizaa milia milia, mistari mistari, milia milia pia ni wako, wasipozaa milia milia si wako. Wanyama wote wakapata mimba wakazaa milia milia, akarukwa. So it was a provision to Jacob ya kwamba hii mambo ambayo yanafanyika ni Mungu anafanya nini? Ako kati ya hizo vitu. Ni Mungu kwa wanyama, ni Mungu anapitia kwa wanyama ili mali ambayo iliweza kuchukuliwa ya babake. Kumbuka baba ya huyu mtu alikuwa Anaitwa nani? Isaka. So tunapata mali iliweza kuchukuliwa mingi sana ya babake. So ilikuwa yafaa lazima Yakobo achukue hiyo mali, apokonya huyu mtu kupitia kwa hiyo tu. So Mungu alitumia kipawa, Mungu alitumia nguvu yake kwa Yakobo ili ile mali ya babake iweze kurudi kwake kwa mikono yake. So ikawa hivyo, na ikawa the agreement ya mwisho ya kwamba ikizaa mibarakaraka, marakaraka, ikizaa marakaraka, so ilikuwa nini? Ilikuwa yake. Na ilifika time pia ikazaa marakaraka. So guys, Mungu akiamua huwa ameamua. Na Mungu hutumia ndoto. Hiyo nimewambia, Mungu hutumia ndoto. I think leo umeweza kuelewa jambo. Umeweza kuelewa jambo. Nataka usitoke hapa bure. Usitoke bure. Usitoke bure. Yeah, usitoke bure. Nataka uweze kuelewa jambo tu moja, ya kwamba Mungu hutumia ndoto, na pia kuna ndoto ambazo Mungu huwa hahusiki. Hiyo ndio nataka uelewe. Kuna point number 3 ambayo nitaonyesha kesho. Nitakuja na point number 3 kesho. Hiyo sitasema saa hizi kwa sababu utachanganyikiwa. Sitaki kuchanganyikiwa saa hizi. Utachanganyikiwa. Kuna wale ambao watu wametokelezea saa hizi husema Mungu amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi. Hiyo haiko. Haiko. Kuna the false prophets ambao wamekuja pia na zao. Tutawajua kesho. Saa hizi sitawasema saa hizi, nitawasema kesho wote. So guys, nataka leo uweze kutoka na jambo ya kwamba Mungu hutumia ndoto kwa watu wake. Na Mungu hutumia ndoto kwa ishara. Mungu hutumia ndoto kwa kuonya wewe. Kwa kuonya ulimwengu. Kwa kuonya watu waache tabia ambazo wanafanya. Kwa kuonya watu kama vile Abimeleki alipoambiwa aweze kuacha tabia ambayo alitaka kufanya. Pia Mungu hutumia ndoto kwa kuonya ya kwamba uweze kuacha tabia ambayo unafanya. Mungu hutumia ndoto kukuelezea tu. Jambo hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi na utafaulu. Alitumia Yusufu. So Mungu hutumia ndoto kueleza mambo ambayo itakuja kesho. Kupitia kwa ndoto anakuelezea. Maonyo, Mungu kuonya, Mungu hutumia kueleza, Mungu hutumia kama tu ishara ya kipekee kwako kupitia kwa ndoto. Na pia kuna vitu ambazo unaweza ota ambazo si ya Mungu. Hii ni ya kujitakia, kama kukula. Kukula na kushiba, hiyo ni ya kujitakia. So toka hizi jambo mbili, ya kwamba kuna ile ya kujitakia, kuna ndoto za kujitakia na ndoto ambazo Mungu hutumia. Za kujitakia ni wewe na fikira zako, hizo ni za kujitakia na utaota. Na za Mungu pia hukuja kupitia kwa ishara, kwa maonyo na hata pia kukuelekeza. So Mungu aweze kuwabariki kwa leo. Tena kesho. Usisahau kesho. Kesho masaa ya mapema kuliko saa hizi nitakuwa live. Either saa ngapi? Either saa ngapi? Saa 7 nitakuwa live. Saa 7, saa 6. Ningoje saa 6, saa 7 hapo hivyo nitakuwa live kesho. Kuangalia hawa hizi maombi za uongo. Kuna maombi, si maombi za uongo, ndoto za uongo. Ndoto za uongo na maonyo za uongo. Kwa false prophets. Kesho niko na wao. Usikose. Tukutane masaa ya saa 7 kesho.